The Playlist.
Bana ASLAY, inakuwaje mzazi, uko poa?
Da, niko poa sana, niambie.
Fresh barida?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu sana kwenye show la Kibabe The Playlist mzazi.
Asante sana.
Yes, first of all umesikia hapa ngoma zako mbili.
Yeah.
Imelia Baby, imelia Muhudumu.
Yeah.
Kitu gani ambacho umekumbuka faster faster? Kitu gani ambacho kimekuja kichwani kwako faster faster?
Inanifanya niongeze juhudi ya kufanya ngoma kali zaidi ya hizi, kwa sababu nikisikia hizi ngoma na mtihani mkubwa wa kusema nifanye ngoma kali zaidi ya hizi, lakini naamini vitu vikubwa vinakuja na kuna ngoma nyingine zishatoka, naamini zimefanya vizuri.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu tu.
Sawa, kwenye The Playlist hapa alikuja Lady Jaydee, Commando Jide, na akakuweka kwenye list ya ngoma tano anazozikubali na aliichagua Muhudumu na akasema kitu anachopenda kutoka kwako ni melodies zile ambavyo unavyotengeneza mziki wako and stuff like that.
Yeah. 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 Yeah.
Kupata recognition kama hiyo kutoka kwa Lady Jaydee umeipokeaje?
Unajua yule ni mtu mkubwa sana kwenye muziki wetu wa Tanzania.
Yeah.
Ya, kwa hiyo unaposikia kauli nzuri kutoka kwake inakufanya ufarijike sana kuongeza juhudi mradi usimwangushe hata yeye aliyetoa ile kauli. Kwa hiyo nimefurahi kusikia kauli yake na mimi ni mmoja ya shabiki zake, nampenda sana.
Oh yeah?
Yeah.
I like that. Alizungumza point ya melodies.
Yeah.
Unazingatia sana melodies wakati unatengeneza mziki?
Sana. Yaani ndio kitu kikubwa sana kwenye muziki wangu kwa sababu naogopa sana kufananisha melody. Kwa hiyo nikiingia studio lazima niangalie melody sijaimba, hata meneja wangu Chambuso anajua muziki, kwa hiyo nikiimbaga kitu chochote lazima naye asikilize. Asema bwana imefanana kitu fulani, tunafuta. Kwa hiyo tunazingatia sana melody.
Oh, huwa mnafuta kama zikifana.
Ya, tunafuta kitu ambacho kimefanana, yeah, sio kitu kizuri.
Eh. Wewe unafanya hivyo eh?
Ya, sana. So mimi nafikiri kila msanii ambaye anashtukia kitu kilichofanana na nyimbo yake au kimefanana na nyimbo ya mtu fulani.
Wengine mbona wanazibutua? Sema sio vizuri mi kuanza kuzitaja hapa.
Yeah.
Eh.
Sio vizuri, yeah.
Yeah. Ni kama ngoma ngapi hivi umeshawahi kufuta na kurudia? Haraka haraka tu.
Yaani sio kama unafuta ngoma nzima kwa sababu sio kama ndo melody.
Ile melody. Yes.
Nyimbo nyingi tu nishai kufuta melody. Yeah. Nyingi tu lakini sizifahamu nyingine. Ni kitu haya.
Ah. Okay, sawa. Sasa moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanajiuliza kutoka kwako, kwanza kabla sijaja katika hilo swali, congratulations, umeweza kufikisha views milioni 11 in total katika channel yako ya YouTube.
Yeah. No. Yeah, 11 na laki sita sasa. No.
Yes, in total zote zikijumlisha katika channel yako ya YouTube ndani ya miezi 5 tu.
Ndio. 5, yeah.
Channel yako imefunguliwa April 10 mpaka leo umefikisha views kama hizo.
Yeah.
It's a big thing. Una feel aje, unajisikiaje kupata toto ya milioni 11 na laki sita ndani ya miezi 5?
Kwa upande wangu mimi ni kitu kikubwa sana kwa sababu wakati bendi ndio inaishaishia na watu kuanza kufanya kazi mmoja baada ya mmoja, tukutegemea kama mimi sijategemea kama naweza nikapiga hatua kama hiyo. Kwa hiyo kwa upande wangu ni kitu kikubwa sana. Nashukuru mashabiki zangu wote ambao wanaendelea kunisupport. Wananionyesha kitu kikubwa na wanaonyesha jinsi gani wanajali kazi yangu na wanaipenda. Kwa hiyo nawashukuru sana na mimi mwenyewe nimefurahi sana.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, na lakini we ni mara nyingi unaonekana neno la shobo si kama ni neno zuri, sio kama mtu wa shobo. Yaani like umepiga hizo views au sio bana?
Yeah.
Mnyamwezi kama haujataka kuipa nguvu sana kuaminisha watu, usimuona sasa na nini? Na hata video yako ya I think ni ya Pusha imefikisha views milioni 1 na kitu hapo ndani ya kama wiki 3 tu hivi unanipata.
Yeah. Tatu hivi. Yeah. Yeah.
Lakini sio mtu wa kusema kwamba umeona sasa na nini. Hauamini sana numbers, ufagilii sana numbers au ni aje?
Hamna, nafagilia, nasema naamini kuna kikubwa zaidi kitatokea ambacho naweza nikasema sasa mashabiki zangu hii nawashukuru zaidi ambavyo nawashukuru kwa sababu mimi naombaga Mwenyezi Mungu, naomba unielekeze njia njema. Na naomba unipe moyo wa uvumilivu na moyo wa kukumbuka. Mimi nawakumbuka sana mashabiki zangu kwa lolote wananifanyia.
Yeah.
Siwezi nikasema tu kwenye mtandao bwana nashukuru sana hiki na hiki, afu moyoni mwangu nasema da bwana kawaida tunajua.
Yeah.
Kwa hiyo nasema na moyo wangu bwana Mwenyezi Mungu nashukuru sana kwa hiki ulichonitendea, na nashukuru sana mashabiki zangu. Na ndio maana naendelea kufanikiwa kila siku.
Oh yeah.
Yeah.
Unasema kwamba hukutegemea baada ya pale kama kila mtu alivyoanza kufanya solo yakaja kutokea haya yametokea, it's like kama vile hukutegemea.
Yeah. Yeah.
Sasa swali langu linakuja, na ndio sababu ya wewe kuweza kutoa ngoma back to back ili uweze kuaminisha watu kwamba ni kama vile ASLAY ana njaa na hasira na anataka kuja kuteka kijiji chake, kutengeneza brand yake, au sababu za kutoa ngoma back to back mara kwa mara ni nini?
Yeah. Tulivyotoa ANGEKUONA ikafanya vizuri, tukawa tunaanza kupokea shows. Baada ya kupokea shows, hatuwezi tena unaenda kuperform nyimbo ya band na nyimbo yako moja afu una perform nyimbo sita za band. Inakuwa watu wanaona hujabadilika kitu chochote.
Unawaibia, inabidi urudishe kiingilio.
Yeah. Yeah, kwa hiyo ikaibidi kwanza nitoe ngoma ndio hivyo back to back back to back, na Mwenyezi Mungu anaitikia kwamba vitu vinakuwa vizuri. Kwa hiyo kwangu haijakuwa kitu kibaya kwa sababu inanisaidia kwenye shows. Nyimbo zote naimba ni zangu na watu wanaendelea kushangilia.
Yes.
Yeah.
Kuna watu wengine wanakuwa wanahisi kama vile inaweza ikafika time ukaishiwa.
Kichwa changu sijui nisemeje, siwezi kuishiwa, naweza nikasema hivyo.
Yeah. Oh yeah.
Na kuna vitu vizuri vinakuja zaidi ya hivi ambavyo wamevisikia.
Sawa. Katika ngoma zote hizi ambazo umezitoa hapa back to back, faster faster na nini, bado Mkubwa anashiriki katika uchoraji wa ngoma zako? Kwa sababu nakumbuka kipindi kile ambapo mpo kama kundi, Mkubwa Fela alikuwa anashiriki katika kutoa ideas na kuandika mistari na nini.
Yeah. Hapana. Hapana, ngoma zote ashiriki Mkubwa.
Katika hizi ambazo umezitoa.
Yeah.
Hizi zote ni wewe mwenyewe mwanzo mwisho.
Yeah.
Lakini zile za mwanzo alikuwa anafanya zile.
Yeah, zile za moto tulikuwa tunasaidiana.
Oh yeah.
Yeah.
And how does it kufanya na kundi na kufanya na solo? Umeniambia challenge ulikutana nayo moja, unaenda kwenye show lakini promoter na hata watu na hata wewe mwenyewe una feel kwamba una ngoma moja ndio una perform, baada ya hapo unaanza kupiga ngoma za kundi.
Yeah.
Ikabidi uanze kutoa mikono back to back. How does it kufanya kazi mwenyewe solo na ile kama group?
Mi sioni tofauti wala sioni ubaya wowote, yani kufanya mimi solo na kufanya haizidi apungua. Naona mashabiki zangu wenye kundi ndio wale wale ambao wananisupport huku na huku. Kwa hiyo walikuwa wanalipenda kundi bado wanampenda ASLAY.
Oh yeah.
Kwa hiyo hamna tofauti wowote na wala sijisikii vibaya kitu chochote yani.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, I like that. So right about now ngoma gani ya kwanza unaibonyeza na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Ngoma kwanza kabisa ya ndugu yangu anaitwa Bakari BEKA FLAVOUR, inaitwa Libebe.
Ah, BEKA FLAVOUR.
Yeah.
Ndugu yako kabisa Bwana Bakari.
Yeah.
Tumbonyeze huyu.
Yeah, mbonyeze.
Kwa nini huyu jamaa?
Mi kwanza ni mshabiki wake mkubwa, yani toka tu kwenye band. Alafu cha pili melody azoimba humu na vitu ambavyo nilikuwa nakikumbukaga kwenye band, naona da mwanangu bado anazidi kunishawishi yani kwamba da ASLAY utakuwa mshabiki wangu milele na milele. Kwa hiyo nimependa sana nyimbo hii.
Amesogea ya?
Yeah.
Oh yeah. So BEKA FLAVOUR, ngoma inaitwa Libebe kwenye the playlist. Ina maana mpaka sasa hivi zimeshatoka ngoma kama 6 toka tu ile ulipoanza kutoa back to back. Na je, katika mikono yote hii hapa utakuwa una plan ya kuja kudondosha album yako mwenyewe?
Kwa kuwa na management inaweza kaongea kitu kama hiki, lakini si kwa jinsi ambavyo tulivyopanga, sio kwa sasa hivi kwamba kutoa album, lakini manager yangu yupo anaweza kaongea kitu kama hiki.
Bwana Chambuso.
Yeah.
Bwana Chambuso, ngoma zinatoka nyingi sana.
Yeah.
Mpaka huu mwaka unaisha najua ASLAY itakuwa na ngoma 12.
Sasa hivi yenyewe
Kama mwendo ndo utaenda hivyo.
ngoma mpaka sasa hivi tushacha ngoma 10.
Za hatari sana, unanielewa. Lakini 6 ndo ambazo tayari zina chupa.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo bado 2 tu. Afu hizo zingine hizo 4 na zenyewe zimekosa chupa. NYAKUNYAKU bado haina chupa ya?
Yeah, lakini soon.
Na MARIOO pia ya?
Na soon.
MARIOO.
Yeah, soon.
Okay. Soon na zenyewe zitatoka.
Yeah.
Sawa, I like that. Sasa Bwana Chambuso amesema vizuri na mimi hapa. Hii formation ya chupa na audio faster imekaje mzee? Ndo zile hela ambazo mlipiga wakati ule wa ya moto au ni aje?
Hamna. Mimi nadhani ASLAY kashaongelea tayari kwamba kwa nini tulifanya hivyo.
Kaongelea vipi?
Tumefanya kwa sababu sometimes tulikuwa tukienda kwenye show tunapiga labda nyimbo ya ASLAY moja afu za ya moto 3 au 4. Na kwa sio kitu kizuri, tukasema basi acha tupeleke ngoma badala ya ngoma, ngoma badala ya ngoma, ngoma badala ya ngoma.
Oh yeah.
Na hata chupa nyingi tunaona local video.
Loko na maswali mengi kwenye hiyo.
Yeah, kwa hiyo yeah.
Yeah, umeona eh?
Kwa hiyo tuna nini?
Yeah.
Kwa nadhani tulijaribu, lakini tumeona kama imekuwa style nzuri. Ndo style yake, hatuachi gap. Nadhani wiki ijayo goma jingine.
Kwa hiyo mwendo ndo huo huo.
Yaani mwendo ndo huo yani.
Ngoma back to back.
Ngoma ngoma badala ya ngoma, tukilala ngoma.
I like that.
Yep.
Kikubwa hiyo nzuri na watu waipende. Watu wakipenda inabidi watu wape wanachotaka.
Sawa. I like that.
Yeah.
Sasa katika video loko pia nataka uniambie kuhusiana na hiyo. Umeona kukwea pipa Mnyamwezi kwenda kule ni gharama tu au miayusho au ni aje?
Alafu yani kikubwa ambacho nimekipenda sasa hivi naona wabongo wengi sasa hivi tunashoot hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo naona tulichokifanya ni kikubwa na watu wamekiona. Yeah, lakini kufanya video local sio kama ndio itaendelea hivi hivi tutafanya video local. Tuna video zinakuja kubwa tu na sisi tumejipanga kidogo, lakini wakati tunaanza tuna hela. Tumejichanga, meja akapata hiki, nimepata hiki, tunaweka mradi mambo yaende. Kwa hiyo sasa hivi Mwenyezi Mungu anajalia kidogo, mtaona vitu vikubwa.
Lakini katika Baby nimeona muonekano tofauti kidogo.
Yeah, baby muonekano tofauti lakini
Hata yule modo wa moto yule, ile wapi ile?
hamna hapa pa Bongo tu.
Hapa hapa Bongo.
Yeah.
Yule mtoto nasikia nani yule umekaa pale Mnyamwezi.
Yes. Sifanye hivyo.
Wa moto eh? Sasa kwa nini hutaki kwenda nje, like kwa sababu ya mkwanja au unaona like kwa sababu topic yetu leo katika inbox inasema msanii kuwa kimataifa ni lazima apige chupa na kolabo nje?
Kwanza wakati unajua wakati tunaanza hatujapata kile ambacho tunategemea cha kufanya labda kituweke sehemu nzuri.
Yeah.
Tulikuwa tunajichanga changa ndio hivyo, mpata 300,000, mpata 200,000 tunafanya video. Afu uzuri kwamba washikaji zetu ambao tumefanya nao kina Steve, wakina Tony wote walikuwa wana bwana wanafurahia kazi zetu. Sometimes tunajitolea.
Nimeona Steve amefanya nyingi.
Yeah. Kwa hiyo ilikuwa pesa ndogo, lakini sasa hivi Mwenyezi Mungu anajalia tunapata, basi tunafikiri tutafanya kitu kikubwa ambacho mashabiki zetu wanaamnacho kuona upande wetu.
Yeah.
Yeah.
Swali moja ambalo ningependa kusikia kutoka kwako, kuna yule anakuwa sio neno zuri kumuita, tumuite mlemavu ambaye alitokea katika video yako ya Usitie Doa, anaitwa Chiba, eh?
Chiba. Chiba.
Na katika video yako ya Pusha, yes.
Push. Yeah.
Yule ni mwana tu ndio maana anatokea, au kwa sababu gani unaamua kumtumia kwenye video?
Hamna. Yaani naweza kusema ni dance yangu. Yule alikuwa kutoka ya moto, toka ya moto alikuwa dance yangu.
Yule mlemavu wa mguu yule.
Sema wakati kundi kidogo livyozingua, jamaa akasema mimi nitakufa na wewe mwanangu, kwa hiyo niko naye. Kwa siwezi kumtupa ya.
Okay. Okay. Na ndio maana kwa yule unakuwa unaenda naye kiwanawana, sio?
Sio kiwanawana, namlipa, unajua vile na yeye riziki inapopatikana tunagawana.
Oh yeah?
Yeah.
I like that. Dondosha tena ngoma nyingine ya pili, then tuje kuendeleza mastori kibao.
Ngoma, yeah, okay.
Naona time inaenda pia too fast.
Ngoma ya pili inaitwa Around Town ya Chege.
Kwa nini Chege Run Town?
Nimependa sana mdundo, afu ya mwenyewe jinsi alivyoimba amebadilika kwa sababu ile ametarget kabisa kimataifa, ni kitu ambacho kipo katika akili yangu. Yeah.
Una target kimataifa?
Yeah, sure. Kuna ngoma zinakuja mtazisikia.
Oh yeah?
Yeah.
Sawa, how soon? Mapema kiasi gani?
Unaweza kutaka kesho asubuhi.
I like that.
The playlist.